Wakala wa Maji Safi na Usafi wa Mazingira Vijijini RUWASA mkoa wa Morogoro umeandaa mpango mkakati wa kujenga vituo vya kutolea huduma ya maji vyenye mfumo wa prepaid katika miradi yote itakayoanza kutekelezwa katika mwaka huu wa fedha 2024/2025 ili kuondoa malalamiko ya wananchi ya madai ya kulimbikiziwa bili za maji na watoa huduma. Sospeter Lutonja ni kaimu meneja RUWASA mkoa wa Morogoro anasema huu ni utekelezaji wa agizo la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan la kuitaka Wizara ya Maji kutatua changamoto ya malalamiko ya wananchi kudai kulimbikiziwa bili za maji na watoa huduma.
Wa prepaid kwenye maeneo mengi, kwanza ni maelekezo ambayo Mheshimiwa Rais ametuelekeza kwamba kwenye maeneo mengi ambayo tunayasimamia wananchi sasa kutoka kwenye changamoto ambayo uko nayo katika maeneo mengi ya kubambikizaji wa bili, sasa tunaachana nalo. Kama mkoa wa Morogoro, CBSO zetu na miradi yetu mingi ambayo tunaijenga kwenye maeneo ya vijijini, kuna maeneo machache ambayo tumefunga zile prepaid meters, smart meters, lakini kwa sababu sisi katika maeneo ya vijijini, maeneo mengi tunatumia vituo vile vya umma. Sasa tumekuja na utaratibu kwenye vile vituo vya umma tunatumia prepaid meters ambazo zinaenda kwa kadi. Kwa jambo hili limetupunguzia changamoto ya malalamiko ya wananchi. Malalamiko makubwa ambayo tulikuwa nayo ni mwananchi mwingine anaamka asubuhi anaenda kwenye kituo, unakuta msimamizi anayeshughulika na kusimamia kile kituo hayupo, ameenda kwenye shughuli zake za kiuchumi, ameenda shambani au naye anatekeleza majukumu yake, unakuta wananchi anakosa huduma. Lakini kupitia hii kuwepo kwa hivi vituo ambavyo tunavijenga kwa sasa hivi ni kwamba mwananchi kwa muda wote anaweza akapata hii huduma. Anaweza akaamka saa 6 usiku, akaamka saa 8 usiku, kwa muda wowote atakaoenda, ili mradi tu kadi yake iwe inayo fedha ya kutosha, ina balance. Kwa hiyo changamoto kubwa ambayo ilikuwa inatukabili ya wananchi kushindwa kuchukua maji kwa wakati, hiyo tumeipunguza kwa kiasi kikubwa sana, na malalamiko kwa maeneo yote ambayo tumeyafunga, malalamiko hayo hatuna kwa sasa. Lakini pia hata uboreshaji wa makusanyo imetuongezea kwa kiasi kikubwa. Maeneo mengi tunaona makusanyo yanaimarika kwa maeneo yote ambayo wanatumia zile smart meters ambazo tunazo kwenye vituo vyetu vya umma.
Mkakati uliopo ni kujenga vituo vingi zaidi ili kuondoa changamoto zilizopo kwa baadhi ya maeneo ambayo hayajaanza kutumia mfumo wa prepaid ya wananchi kulalamika kulipa kiasi kikubwa cha fedha tofauti na matumizi yao ya maji.
Kwa mkoa wa Morogoro kwa sasa hivi tuna takribani vituo 150 ambavyo tumeshavijenga vya smart meters. Lakini na mwelekeo wetu ni kwamba kwa miradi yote ambayo tunaenda kuitekeleza kwa mwaka huu wa fedha 24/25, miradi yote itakayojengwa, vituo ambavyo tunaenda kuvijenga ni vituo ambavyo vinatumia smart meters. Kwa hiyo nadhani kwa kufika Juni 2025 tutakuwa tumepiga hatua kubwa zaidi kutoka hapa ambapo tupo. Maeneo mengi ambayo tumevijenga, tumejenga wilaya ya Kilombero, halmashauri ya Ifakara, halmashauri ya Mlimba, lakini tunazo baadhi katika wilaya ya Mvomero, tunavyo baadhi katika wilaya ya Kilosa na maeneo mengine bado tunaendelea kuongeza nguvu. Kwa hiyo maeneo mengi kufikia Juni 2025, maeneo yote miradi ambayo tunaanza nayo kwa mwaka huu itakuwa imekamilika na itakuwa na vituo vya design hiyo. Sisi tunalenga kwenye asilimia 85 ya kuhakikisha wananchi wanapata maji kwenye maeneo ya vijijini kufikia 2025, lakini pia na makusanyo yake maana yake yatakuwa yanaimarika kulingana na huduma ambayo tutakuwa tumeifikisha kwa wananchi. Kadri maji yanavyowafikia wananchi, tunafikia wananchi wengi na makusanyo yetu tunatarajia kwamba yatakuwa yanaimarika ili kuwezesha vyombo vyetu hivi viendelee kufanya kazi na kuendelea kujitanua na kuimarika zaidi kwa ajili ya kuboresha usimamizi wa huduma ya maji tunayoitegemea kuitoa kwa wananchi.
Wasimamizi ngazi ya vijiji wanasema mfumo huo unakuja kutatua changamoto ya ubadhilifu wa fedha za umma kwa wananchi wanaoshindwa kuchangia huduma ya maji kwa makusudi na wakusanyaji waliokuwa wakitumia makusanyo yanayopatikana kwa matumizi yao binafsi. Hivyo fedha hizo zitaingia moja kwa moja serikalini na kusaidia kuboresha huduma ya maji katika maeneo husika.
Kwa majina anaitwa Sofia Mrefu, ni msimamizi wa CBUSO ya Bemama kutokea mkoa wa Morogoro, wilaya ya Kilosa. Kwa katika mifumo ambayo tunaitumia kulipia bili za maji, wateja wanalipa kwa kutumia mfumo wa GPG ambao makusanyo yote yanakuwa yakikusanywa kwa pamoja ili kuweza kusaidia katika uendeshaji na utekelezaji wa miradi yetu ya maji katika maeneo yetu tunayokuwa tukiyahudumia.
Kwa katika mipango ambayo tulionayo ni kuweza kuwasaidia wananchi katika kutekeleza na kusimamia vyema miradi hii ya maji inayokuwa ikijengwa kwa fedha zinazotolewa na serikali ili kuweza kutekeleza yale yote ambayo yameahidiwa au yaliyolengwa katika fedha ambazo zinakuwa zikitolewa. Changamoto tunazokutana nazo, moja inayokuwepo pia ni ugumu wa wananchi katika ulipaji wao wa bili za maji. Lakini sisi kama wasimamizi tukishirikiana pia na watendaji ambao tuko nao katika CBUSO zetu ni kuendelea kutoa elimu, kuwahimiza wananchi ili kuweza kujua umuhimu wa matumizi ya maji na umuhimu wa ulipaji wa bili za maji. Ili mwananchi ukiweza kulipa bili yako ya maji itaweza kusaidia uendelevu na usimamizi mzuri wa hii miradi ya maji inayokuwa ikiletwa katika vijiji husika.
Kwa majina naitwa Matofali Kaloli Kasonyi, msimamizi kutoka CBSO ya Mngeta. Vituo hivi vina faida kubwa hasa hasa katika ukusanyaji wa mapato, lakini vile vile kuondoa zile kero na changamoto za upatikanaji wa maji. Mara nyingi watumiaji walikuwa ni wengi kwenye hivi vituo ambavyo havitumii mfumo wa prepaid system, ambavyo kwa ni vile vituo vya postpaid, ambapo watumiaji walikuwa ni wengi, lakini kwenye issue ya kulipa ilikuwa ni changamoto. Wanakuta kulipa ni watu wachache sana. Unakuta mwisho wa siku kuna kuwepo na bili kubwa na madeni yanakuwa mengi kwenye vituo ambavyo havina mfumo wa prepaid. Kwa hiyo imekuwa na faida kubwa katika kuongeza mapato, lakini vile vile kuondoa ile changamoto na kero mbalimbali zinazojitokeza katika kupatikana kwa huduma ya maji. Kwa mfano kwenye msimu wa shamba, kwenye vile vituo vya postpaid na vile vituo vya prepaid, kwenye msimu wa shamba unakuta yule msimamizi wa kituo anaenda shambani, anakuja kufungulia maji labda saa 6 mchana au saa 8 mchana. Kwa hiyo badala ya maji kupatikana masaa 24, maji yanapatikana masaa labda 8 kwa siku. Kwa mwisho wa siku hata ile kupatikanaji wa maji inakuwa ni nini? Ni changamoto, watu wanapata huduma ya maji kwa masaa machache na si kwa masaa 24. Kwa kiasi kubwa imesaidia kwenye kuimarisha mapato, lakini vile vile kuondoa malalamiko mbalimbali ya upatikanaji wa maji, hasa kwa kina mama. Mara nyingi wakiwa kutoka shambani, basi wanasubiria mpaka msimamizi wa kituo aje ndio apate huduma ya maji. Lakini kwa sasa hivi imekuwa ni rafiki kwa watu wote kwamba ni muda wote mtu anapata huduma ya maji katika kituo chochote kile ambapo yeye yupo.
Mimi ni Farida Mangube, hii ni Rindimo Media.